Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church. Karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasafi Matayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Motomoto TV Online.
Haleluya. Amen. Kabla sijashukuru, ninaomba waombaji wenzangu wakaribie mahali hapa, kwa sababu bila wao singeweza chochote kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama hapa mbele za Mungu, hata mbele za madhabahu kwa mambo makuu mawili, yanaweza yakawa matatu, lakini nitayaongea kwa ufupi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwaka juzi 2018, Mungu alifunua juu ya mambo fulani kwa kazi ya Mungu. Yale mambo yalikuwa magumu kwangu kulingana na udogo na umri huu, lakini baada ya kuyapeleka kwa madhabahu, Mungu akanipa taratibu maalum. Niliweza kukwepa kulingana, ilikuwa kazi ngumu sana, lakini nilipoyapeleka kwa baba askofu wa tawi kama baba mlezi na askofu mkuu, niliweza kupata kibali cha kimungu zaidi. Mwaka jana tarehe 22 mwezi wa 9 ilikuwa ibada ya sifa na ilikuwa ibada ya kipekee iliyokuwa maalum sema kwa ajili ya maisha yangu. Nilishikwa na kitu fulani, ilikuwa kiu. Hiyo kiu nilikuwa ibadani, kawaida nikishafika ibadani sitoki hata uwe muda wa kutoka ibadani. Nikuja kiu nikiwa natoka nje ya ibada kunywa maji, lakini ile kiu haishi. Lakini kwa kuwa ilikuwa ibada ya kushiriki meza ya Bwana na meza kuula mwili na damu ya Yesu Kristo, baada ya kushiriki tu ile kiu ikatoka. Afu ikaja sauti ikasema kwamba nahitaji unitumikie, usiponitumikia hii kiu itarudi na utakufa. Sauti nyingine ikaja kwamba nahitaji kukufanya kuwa punda wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimshangilia Mungu kwa kuwa alijidhihirisha. Ndio maana nilivunja hata utaratibu, sikuwa na aga kwa ndugu hata wa kiroho na wa kimwili, lakini nilikuwa na mwaga baba askofu. Hii ndugu wa kimwili umeitumia kuwa mkuki kwangu kwa ajili ya utumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sikuweza kuogopa, nilimsikiliza Mungu tu ambaye alinena. Jambo ambalo nashukuru, baada ya hapo Mungu aliniambia kwamba mwaka 2019 utafika kwa makanisa 7, mwaka 2020 utafika kwa makanisa 15. Baada ya hapo nitakupa furaha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli safari hizi za utumishi zipo zilizokuwa nzuri na zingine mbaya, jambo ambalo kwa kweli tusimame na kumwomba Mungu. PMC tawi la Boko, tusipoenda mbinguni tujilaumu sisi wenyewe, kwa sababu nguvu iliyopo katika madhabahu hii, zipo madhabahu nyingi ambazo nimetembea za PMC, sio 20 wala ngapi, nguvu kama hii haipo. Kwa kweli tusimame na Mungu aliye hai. Jambo ambalo limeniumiza zaidi, nimefika wiki iliyopita PMC Ukerewe mjini, kuna madhabahu ya PMC Boko. Wachawi wakasema hii madhabahu haiwezi kusimama. Alafu viti na madhabahu ambayo ni mimbari, ni nguvu ya Mungu, wakavichukua wakaenda kuvichoma moto. Nilipofika kule nilikuwa na hasira kubwa sana, lakini Mungu alijitwalia utukufu. Lakini kwa nguvu ya madhabahu ya PMC haiko mahala popote pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini naomba niongee mawili makubwa zaidi. Baada ya kuzunguka huku na huku, nilifika Mwanza. Safari ile ilikuwa ngumu sana, lakini baadaye Mungu akanisaidia. Nilikaa wiki nzima nikiwa nje ya madhabahu ya Mungu na watafuta watu wa madhabahu ya PMC hawapatikani, lakini baadaye wakapatikana. Nikaifanya kazi ya Mungu nikarudi. Ile ni kwa sababu ya vita ya kuzimu iliyokuwa ikipambana na mimi kwa ajili ya kuzuia kitu ambacho Mungu anakikusudia kwa kanisa ili aliponye. Baada ya kufika pale, nilifanya mambo ambayo Mungu alinielekeza nifanye, lakini baada ya kuimaliza ilikuja sauti ya Mungu kwa kuwatumia watu wawili, hata kumtumia mke wangu kwamba bado hujaimaliza kazi Tanga. Bwana Yesu asifiwe. Sio Tanga, Mwanza.
Amen.
Asubuhi alikuja baba mmoja ambaye simjui, alikuwa ni PMC, lakini baadaye akaacha, akasema kwamba Mungu ameniambia nikupe nyumba ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba hadi wakati wa Bwana atakaposema yatosha. Hata hiyo miaka 20, nyumba ambayo sijui gharama yake kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo nikamtukuza Mungu sana, nikasema Mungu, mimi ni nani mbele zako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la pili ambalo lilimsumbua hata baba askofu, nina miaka karibu 3 nimemaliza chuo cha afya, nitafuta kazi sana lakini sikuweza kupata. Hata nikamsumbua baba askofu, ametembea na vyeti vyangu karibu mwaka mzima, lakini hakuna kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nikafuatilia hata vyeti, wizara ya vyeti, wizara ya elimu karibu miaka 2, lakini sikuweza kupata. Lakini baada ya kufika Tanga, kwa kuwa Mungu alikwisha kuniambia kwamba siku nikitimiza makanisa 12 nitakupa furaha ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja baba mmoja wakati ndo anaanza safari ya kutoka Ukerewe kuja Mwanza mjini, akasema kwamba PMC alifungua dispensary, akasema kwamba nimekutana na wewe, lakini Mungu amesema kwamba una kitu cha ziada katika huduma hizi nilizozifungua. Akawa ameniunganisha kwenye dispensary yake, akasema kwamba muda wote wa maisha yangu ya Ukerewe nitashirikiana naye katika mambo hayo, pengine Mungu atajitwalia utukufu. Kwa kweli ni mshukuru Mungu sana sana. Kulingana na kiu ya kuifanya kazi ya Mungu, nilikuwa nishamwambia Mungu, naomba Mungu, sehemu ambako nyayo zangu zikishakanyaga, naomba nikutumikie, unipe sehemu na eneo maalum ya kukuabudu bila uhuru, kwa sababu ziko nyumba nyingi ambazo tumezipanga Dar es Salaam, zingine huruhusiwi kumwomba Mungu. Ukiomba mwenye nyumba anakuzuia na kufukuza kwenye nyumba yake. Lakini nimeweza kumfurahia Mungu sana. Mambo haya makuu mawili, mimi ni nani? Mimi ni nani? Kwa nini hawajapewa wengine? Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo nimejifunza mbele za Mungu, kwa kweli ukimsikiliza Mungu na kumtii na kumfuata, hawezi akakupungukia.
Amen.
Hata wanadamu na ndugu wa damu watakupungukia, lakini Mungu hawezi kukupungukia, kukuacha katika maisha yako. Kwa jambo nikamwomba Baba Askofu, naomba nimshukuru Mungu, lakini nichukue fursa ya kuliaga kanisa. Nilitamani sana nitumike mashariki, lakini Mungu akasema ni wakati wako wa kwenda magharibi sehemu fulani kwa ajili ya kutengeneza, lakini hautoisha mwaka bila kuja katika madhabahu hii, kwa sababu kuna madini na viinilishe vya kiroho ambavyo havipo mahala popote pale. Wiki ijayo siku ya Jumatano, ikimpendeza Mungu, nitarudi Mwanza kwa ajili ya mambo ya kimwili, hata mambo ya kiroho pia. Tuzidi kuombeana. Sitowasahau watu wa Boko sana, kwa sababu ni watu walionilea kiroho. Kwa kweli naipenda Boko kuliko tawi lolote lile la PMC.
Amina.
Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Ulihangaika kwa ajili ya maisha yangu, si kiroho tu, hata kimwili pia.
Amen.
Alinibeba kuliko ndugu zangu wa kimwili wowote wale. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wanacho au hawanacho, lakini alinibeba kimwili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata nakumbuka kulingana na nilivyosomea mbali na Kigoma, mkoa wa Njombe, nilikuwa nakuja hapa kwa ajili ya likizo, kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Ndugu zangu wana mali, lakini nilikuwa sipati hata nauli ya kurudi chuoni, lakini Baba Askofu ndiye aliyekuwa ananisaidia katika mambo haya. Kwa kweli tuna baba wa kipekee, tutunze na aliyoyabeba ni mengi ambayo huwezi kuyakuta kwa mtu yoyote yule. Baba, Mungu akubariki sana.
Amina.
Hii ni madhabahu iliyonilea kiroho, sitoenda popote pale hata maisha yangu yote ya hapa duniani. Mungu awabariki sana waombaji, mliniombea sana, nilipopungukiwa mliniongezea, mlifunga kwa ajili ya kazi yangu, kwa sababu ipo mikoa na wilaya zingine huingii Pasipo nguvu ya Mungu ni shida. Kuna miungu ambayo inafanya kazi, pasipo nguvu ya Mungu watarudisha mwili huu unaoona. Mungu awabariki sana. Binafsi siwezi nikawalipa, lakini Mungu mnayemtumikia atawalipeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja.
Amen. Amen. Makofi kwa Yehova. Haleluya, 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 haleluya. Mwaweza kugeuka huku. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 17, mmoja asome andiko hilo. Naomba waombaji msitoke, nasi tuombe kwa ajili mtumishi wa Mungu Kennedy. Wakolosai 4:7, nani amefika? Soma kwa kipaza sauti. Kolosai 4:7. Amefika Wakolosai? Au mmefungua Mambo ya Nyakati?
Kolosai 4:7. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, anza vizuri.
Tikiko ndugu mpendwa, mtumishi mwaminifu, mjoli wangu katika Bwana, atawaarifu mambo yangu yote, ambaye nimemtuma kwenu kwa sababu hiyo ili mjue mambo yetu.
Umesoma mstari wa ngapi?
Wa nane.
Mstari wa 17 unasema mwambieni Arkipo. Soma mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, mwambieni Arkipo,
Mwambieni Kennedy,
iangalie sana huduma ile uliyopewa
iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize.
katika Bwana ili uitimize.
Haleluya. Mwambieni Arkipo, ni neno lako Kennedy, Roho wa Bwana akisema nawe, huduma aliyokupa Mungu ili uitimize. Waweza piga magoti, waweza kumzunguka wana maombi na tukaomba kwa ajili yake. Atasimama Mwanza, atasimama Ukerewe, aitimize huduma ambayo Roho Mtakatifu aliweka ndani yake. Ninalibariki jina lako Mungu uliye hai, Mungu wa pekee. Ni wewe uliyemwambia Petro, Yakobo na Yohana na Mathayo na Tomaso na Nathanaeli, kaa Yerusalemu hata wakati utakapofika, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana, ulimwita Kennedy Zabron katika ujana wako.
Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church. Karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Motomoto TV online.